Angalia, unateta upagani, halina soksi, toka. Aende kule kwa nani kamwaga pombe yangu kule. Ukaone kazi yake. Nilipata nidhamu sana kwamba kumbe Yesu amebadilisha watu. Uko ulimwengu ambao ni wa ajabu mno. Ni ulimwengu ambao unadhani uko sayari nyingine. Yaani uamini kama uko hapa hapa, uko sayari hii tuliopo. Hawa mnaowaona hawa ni Roho wa Bwana amewabadilisha. Akiondoka na nyi wa mama unamkemea kemea tu. Unamkemea tu. Mimi wakati mwingine wachungaji, wazee wa kanisa wamenisaidia sana jinsi ya kuwaenda watoto wangu. Na mtoto wangu wa kiume baadaye alikuwa ananiambia kwa sababu hivi unaelewa jinsi nilivyokuheshimu. Na miaka 28 sina kosa, haujapata kosa kesi hapo. Unaelewa kwamba ni Yesu amenikamata au unaniona mimi kama sijazaliwa kwenye dunia ya watu wengine? Maana unajua watoto wako kuna wakati mnaongea tu. Bila sema ndio bwana, ndio bwana. Unaona mnashukuru kama kawaida tu. Lakini kama akiamua kubadilika hapo nyumbani hapakaliki. Juzi hapa niliingia nyumba moja kwa heshima kabisa, nimekaribishwa na afisa mmoja. Nimefika pale, nakwambia nilianza kuweka simu vizuri na pochi vizuri. Nikitoka toto moja na naangalia, anatoka wa pili, anatoka hivi. Unafikiri amerudi saa 8 ya usiku amepigwa na visu hivi. Mwingine anasema, oya mzee, habari zako? Nikaanza kuangalia mama yangu, simu zangu ziko wapi? Alafu naangalia na mlango wa kutokea for emergency. Kakatoka na kadada anatembea kako hivi. Kadada kako hivi. Kadada kwenye nyumba ile. Yaani watoto wote wa nyumba ile, watoto wote wa nyumba ile unafikiri ni skuli fulani. Nikasema sasa sisi achelewe tu kidogo kuvaa. Wewe unavaa unachelewa kuvaa kwenda kanisa. Shetani mkubwa wewe na mapembe yake na nini na nini. Wewe tumshukuru Mungu ateule. Sasa nikaangalia yule mwenye nyumba anataka afiche afichiki na yenyewe hana adabu. Hajavaa na shati kidogo tu anatoka sebuleni. Mwingine anatoka hivi anafanya hivi anafanya hivi. Mwingine amechukua mswaki na napiga huku linatema hapo. Unajua tayari huyu ni nani? Unajua huyu tayari ameshapata madhara. Ameshapata madhara ya madawa. Sauli alipokuwa ameondoka Roho Mtakatifu, kilichofuata ni hatari. Daudi aliona. Ngoja nikuonyeshe baadhi ya matokeo ambayo Sauli aliyaogopa, akasema kwa matokeo haya ya bwana mkubwa yaliyomkuta, mimi roho wako siniondolee. Ngoja nikuonyeshe baadhi ya matokeo. Moja, kupagawa na mapepo. Samueli wa kwanza 18:10. Alipagawa na nini? Na mapepo. Hebu fikiria mfalme ana mapepo. Fikiria mzee wa kanisa ana mapepo. Toka ana mapepo. Daudi sasa amechukuliwa apige mziki ili mapepo ya yule bwana yatulie. Hiyo ni Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 18:10 mnayoandika. Matokeo ya kuachwa na Roho Mtakatifu. Sasa Daudi anajiuliza, hivi Roho aondoke nianze kuwa na mapepo? Haikubaliki. Mtu mwenye CV zake, mtu ambaye ana majemedari wanamlinda, leo ana mapepo yanamsumbua. Akipiga Daudi kinubi ndio yanatulia tulia pale. Unajisikia sasa hizi unajisikia afadhali. Tena mmekaa tayari ameanza. Daudi akasema hii sikubali. Mwambie jirani yako, kwa nini upagawe na mapepo? Ulivyo hivyo, enyi wana kwaya na sala hizo, unaoneje? Unafika pale yamo. Inakutenga moja kwa moja. Tena mengine yanaingilia kwenye huduma kule kule. Umeenda kuimba kwaya, unaimba tu kidogo. Jamani nishikilieni, nishikilieni. Tayari ameingia, amerudi mapepo kwako. Daudi akasema yeye haikubaliki. Mbili, alimuona Daudi. Naeleza matokeo ya Sauli. Naeleza matokeo ya Sauli. Matokeo ya pili, kuingiwa na roho mbaya ya uuaji. Samueli wa kwanza 19 mstari wa 9 hadi wa 10. Roho ya uuaji.
Yaani Sauli anaingiwa na roho ya uuaji. Mara ghafla roho ile inamuingia, anachukua mkuki anatupa kwa Daudi ili amtoboe utumbo uwe nje. Alafu hana adabu kabisa Sauli. Yaani anataka kumuulia Daudi chakulani. Chakulani. Yaani wanakula chakula, anataka apate kesha mauaji chakulani. Yaani hapo hapo badala ya ubwabwa umwagike utumbo. Unajua lazima uwe na adabu, mahali gani pa kuulia mtu. Unaulia kwenye chakula. Yaani watu tunakula ubwabwa huko hapo. Meza iko hapo, chota hiki, chota juice. Alafu jamaa lingine linamwaga damu mtu mwingine. Mnaweza watu wote mkamkamata huyu. Kwamba rafiki yangu afadhali hata ungesubiri nje huko.